Hii ni Uhondo TV na mimi ni Nuru Mangi. Ofisi ya msajili wa vyama vya siasa imekiagiza chama cha ACT Wazalendo kutoa maelezo ya kuhusu malalamiko yaliyowasilishwa na Monalisa Joseph Ndala ambaye ni katibu mwenezi wa chama hicho mkoa wa Dar es Salaam. Monalisa anadai kwamba mchakato wa kumpata mgombea wa urais wa chama hicho uliofanyika Agosti 6 mwaka huu 2025 ulikuwa kinyume na sheria ya vyama vya siasa na kanuni za chama cha ACT Wazalendo. ACT Wazalendo wametakiwa kuwasilisha maelezo yao kwa msajili wa vyama vya siasa sio zaidi ya tarehe 20 Agosti mwaka huu 2025 saa 9:30 alasiri ili malalamiko hayo yaweze kushughulikiwa. Barua ya msajili wa vyama vya siasa inasema: Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Ofisi ya Msajili wa Vyama vya Siasa, yahusu uvunjifu wa sheria ya vyama vya siasa sura ya 258, katiba na kanuni za chama chenu katika mchakato wa uteuzi wa mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika mkutano mkuu wa chama chenu wa tarehe 6 Agosti mwaka huu 2025. Naomba urejee swala tajwa hapo juu. Napenda kutaarifu kuwa leo tarehe 19 Agosti mwaka huu 2025, msajili wa vyama vya siasa amepokea malalamiko kutoka kwa mwanachama wenu Bi Monalisa Joseph Ndala ambaye amejitambulisha kama ni mjumbe wa mkutano mkuu na naibu katibu mwenezi wa mkoa wa Dar es Salaam, akieleza kuwa mchakato wa kuteua mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa udhamini wa chama chenu uliofanyika katika mkutano mkuu wa chama chenu wa tarehe 6 Agosti mwaka huu 2025 ulikiuka sheria ya vyama vya siasa na kanuni za chama chenu. Barua ya Bi Monalisa Joseph Ndala imeambatanishwa. Namba 3, hivyo kwa mujibu wa kifungu cha 5B cha sheria ya vyama vya siasa, msajili wa vyama vya siasa anakutaka uwasilishe maelezo kuhusu malalamiko hayo ili kuwezesha kufanyia kazi ipasavyo kutokana na umuhimu na uharaka wa swala hili kwa kuzingatia ratiba ya uchaguzi iliyotolewa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Maelezo yako yawasilishwe ofisi ya msajili wa vyama vya siasa sio zaidi ya tarehe 20 Agosti mwaka huu 2025 saa 9:30 alasiri. 4. Nashukuru kwa ushirikiano wako. Na hiyo ndiyo barua kutoka ofisi ya msajili wa vyama vya siasa kutoa maelekezo kwa chama cha ACT Wazalendo. Hii ni Uhondo TV, mimi ni Nuru Mangi. Endelea kuwa karibu nasi ili kuendelea kupata habari zaidi. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare ili uwe wa kwanza kuendelea kupata habari zetu.